Karibuni tena katika kipindi chetu cha pekee kinachohusiana na mtizamo chanya. Kwa nini mara zote tumekuwa tukizungumzia habari ya mtizamo chanya? Kila binadamu ana ubongo. Kama unavyoweza kuiona ngumi yangu hii, ndio ukubwa wa ubongo wangu. Kwa na wewe, ukubwa wa ngumi yako ndio ukubwa wa ubongo wako. Na nataka nikwambie tu kwamba ubongo ndio injini, ndio mashine ambayo inaweza kubadilisha ulimwengu huu. Ukiona kuna vitu vya ajabu na vya pekee katika ulimwengu huu ni kwa sababu ya mbongo zetu. Bongo zetu zinapaswa kulindwa kwa gharama kubwa na kwa wivu mkubwa. Na ndiyo maana nimejaribu kujikita katika kuzungumzia habari ya ubongo. Unapokuwa na mtizamo hasi, kimsingi kinachoathirika ni ubongo. Na ubongo unapoathirika, kwa sababu ni engine, kimsingi gari ikiharibika engine, tunategemea kwamba hata kama itakuwa na bodi nzuri, halitakuwa na thamani yoyote ile, halitakuwa na maana yoyote ile, bali engine ndiyo inayoweza kufanya thamani ya gari ile iweze kuonekana ilivyo nzuri. Kwa siku ya leo natamani nizungumzie habari ya kitu kingine ambacho kinaitwa hypochondria. Hypochondria ni ile hali ambayo mtu anaipitia ya kuwa na wasiwasi na kuwa na mtizamo usio sahihi kulingana na hali anayokuwa anaihisi. Inaweza kuwa, kwa mfano, mtu anaweza akawa anasikia maumivu ya kichwa, na kwa sababu anasikia maumivu yanamuuma sana, anatengeneza picha ndani ya ubongo wake kwamba inawezekana atakuwa na uvimbe katika ubongo wake, na hivyo inaweza ikatengeneza kitu kingine katika mwili wako. Kwa asili, miili yetu hii ilivyotengenezwa na Mwenyezi Mungu ni kama mashine ambazo ni automatic. Kila ambacho kinatengenezwa ndani ya ubongo wako, manake unauambia ubongo wako, unauambia mwili wako uweze kukishughulikia kile kitu. Ndani ya miili yetu kuna kitu kinachoitwa gland. Gland ni sehemu ya mwili. Kazi yake kubwa zilizo nazo ni kuzalisha homoni. Homoni ni kemikali katika mwili wako. Zinapozalishwa manake zinaenda kusaidia mwili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa yanayotokea katika mwili. Kwa unapotengeneza ndani ya ubongo wako kwamba wewe una kansa, wewe una uvimbe, manake unaziambia zile glands ziweze kuzalisha kemikali kwa ajili ya kukabiliana na tatizo lililoingia katika mwili wako. Na ndiyo maana mara nyingi unaweza ukapitia uzoefu mgumu zaidi utakapokuwa unajisikia kichwa kinauma, kweli kichwa kitaendelea kukusumbua kwa sababu umetengeneza kwamba kuna tatizo ndani ya ubongo wako. Na madaktari wakicheki, unaweza ukashangaa kwamba lile tatizo halipo, ila ni tatizo ambalo mwenyewe umelitengeneza ndani ya ubongo wako. Sasa hali kama hiyo inaitwa hypochondria. Wako watu kwa sababu ya maumivu ya tumbo wametengeneza picha ndani ya ubongo wao na wakatengeneza majibu kwamba wana kansa za utumbo. Wako watu kwa sababu ya kukohoa tu kidogo, anakohoa mara nyingi, wiki haiishi ameshakohoa, anatengeneza ndani ya ubongo wake kwamba yeye ana kifua kikuu, na kweli baadaye inakuja kuwa tatizo katika maisha yao. Natamani leo niweze kukwambia kitu ambacho unapaswa kukifanya. Unapogundua uko katika hali hiyo, ni nini unapaswa kufanya? Cha kwanza, nenda kakutane na daktari unayemwamini. Zungumza naye tatizo lako. Ndipo tiba yako inapoweza kupatikana katika mazingira hayo. Usiende tu kwa sababu ni hospitali, usiende tu kukutana kwa sababu una daktari. Kutana na daktari ambaye unamwamini, na kimsingi kwa sababu unamwamini, chochote kila atakachokuambia utakiamini. Atakapokuambia huumwi, utaamini kwamba huumwi, na hivyo utakuwa umetibu afya yako. Lakini pia ikitokea hali yako inaendelea baada ya kuwa umemwona daktari, usibadilishe hospitali. Na kama itatokea ukabadilisha hospitali au ukabadilisha daktari, badilisha tu kwa sababu unataka kufanya kitu kama shopping, kwamba nguo ile ile unataka kuiulizia katika duka la pili. Haimaanishi kwamba unapoenda kuulizia duka la pili unaenda kuinunua. Unajaribu tu kuwasikiliza wanasemaje juu ya afya yako. Lakini jitahidi kutokubadilisha madaktari. Watu wamebadilisha madaktari na wametengeneza maradhi. Kwa sababu ya kubadilisha madaktari, baadaye wamegundulika wana matatizo, lakini matatizo waliyatengeneza wenyewe katika mbongo zao. Jambo la pili, jambo la tatu ambalo tunapaswa kuzingatia ili kuweza kumsaidia mtu anayekabiliwa na hypochondria ni kwamba unapaswa utafute usaidizi wa marafiki zako, wenzi wako, ikiwa ni pamoja na mke wako, ikiwa ni pamoja na watoto wako, ikiwa ni pamoja na wanafamilia wako. Kwa kufanya hivyo, ukiwa na wasaidizi ambao watakusaidia na kutambua kwamba wewe una tatizo hilo, kimsingi utajikuta kwamba wewe uko salama, afya ile itarejea, na watakuonesha kwamba wewe ni wa thamani, unapaswa kulinda afya yako. Lakini jambo lingine, ukiona hali yako inaendelea kuwa mbaya zaidi, nenda kawaone madaktari wanaohusikana na mambo ya matatizo ya akili, watakusaidia. Matatizo mengi yanatengenezwa katika maisha yetu, katika miili yetu, si kwa sababu miili yetu imeshambuliwa na wadudu, ila ni kwa sababu tumeruhusu vitu vimetengenezwa katika mbongo zetu. Niwaalike, kama utakuwa na jambo umekuwa ukipitia wakati mgumu kama huu na unatamani kushare pamoja na sisi, unatamani pengine kwa namna moja ama nyingine tuweze kukusaidia kuweza kuondokana na hali hii ambayo umekuwa ukiipitia. Madaktari wanapima lakini hauumwi. Usiache kuwasiliana pamoja nasi kwa kuweka comment yako katika page yetu hiyo, na utakapokuwa umeweka, sisi tutakurejea kwa ajili ya msaada zaidi. Karibuni sana, na tuendelee kuwa na msemo wetu wa kusema kwamba lazima tuwe na mtizamo chanya. Ubongo wetu ndio maisha yetu na maisha yetu ni ubongo wetu. Tukiwaachia ubongo ukaharibika, maisha yetu yanakomezea hapo. Mungu awabariki sana. Karibuni tena.